Nimesikia na nimefurahia ya kwamba mipango ya wale wangwana, unajua mimi wanawaita wakora kwa sababu ni watu ambao mimi najua vizuri sana. Nimeona Mheshimiwa Wanjala amekuwa hapa akanipangia vizuri, akasema wakiweka Natembeya huyo ndio Simba. Bwana Wanjala, Natembeya si Simba, ajui chenye anafanya. Hiyo ni kitu yenye nyinyi mnamtanganya. Na mimi naambianga Natembeya asicheze na hao watu. Hao watu ni wakora kama Gachagua. Chu watakusukuma wakufikisha mahali alafu wakuepe. Wanjala atasupport Ruto. So mimi namjua mzuri sana na ni ndugu yangu. Sijagusa mtu.
Ongea, wewe ongea bro.
Mr. Speaker,
Order, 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 member.
Bwana Spika, mtu akikuja kwa floor, tafadhali aongee zile mada ziko hapo. Wanjala ako kwa mada.
Mr. Speaker.
Tafadhali
thank you, thank you, thank you.
Mr. Speaker, point of may I know.
aongee zile mada ziko hapo. Mimi na support Gachagua ni aachane na yeye ni support.
Point of may I know.
Tafadhali wewe support mtu yako.
Mr. Speaker,
Wanasema you should not touch majina za watu.
Speaker, kuna kitu nataka ni correct.
Thank you. Kidogo tu, kidogo tu.
Kwa bunge, point of information inakuanga ni member anafaa kubali kama
Wacha tu mimi mwenyewe ni deal naye.
Kubali.
anakubali. Swali ndio inafaa umuulize.
Yeah, I know that.
Kwa hivyo wacha kumlazimisha ati point of information na hajakubali.
Thank you members.
Ni yani kama alikubali.
Mr. Wanjala, I'm now repeating. Mr. Wanjala, mimi naona, wewe, tulia kidogo. Mr. Wanjala, mimi naona ni kama masomo ndio kidogo. Sisi tumekaa hapa.
Mimi niliona ni yeye, mimi niko kwa mada,
Wekesa
Oh, thank you. Kwa sababu kwa National Assembly Wetangula akiwa speaker, naonaga Mheshimiwa Babu Owino anaongea kuhusu Mheshimiwa Sylvanus Osoro. Mimi sijawahi ona watu wa akili kidogo namna hivi. Na wamegongana na biashara ina hii. Hapa ni National Assembly, hapa si kwako. Huwezi tisha hapa mtu. Na alafu narudia. Sasa hoja niendelee, wachana na watu wadogo. Nataka nihakikishe na niambie watu. Hii nchi ya Kenya tunahitaji kiongozi ambaye ako na ujasiri. Mimi wanauliza watu jameni, uweke Mheshimiwa Kalonzo Musyoka. Hii nchi hata Gen Z wanamnyang'anya. Hawa vijana tu wa Gen Z hao, unajua wanataka mtu mnyonge. Mko sure Kalonzo Musyoka anaweza zuia Gen Z kufanya chenye wanataka? Na mimi wanamuuliza. Kwa mfano, Ruto ameanguka kura, Raila ako nje, Ruto ako nje. Kweli opposition ya Ruto na Raila, Kalonzo Musyoka wanaweza stahimili? Si hii nchi sisi wenyewe ndio tutakuwa tena president. Mimi sijaona utofauti. Unajua kuna timu mnatuletea mpaka hata tunashangaa. Unajua Ruto alisimama hapa akatuambia, na nitahakikisha hii nchi ya Kenya tumeshika mpaka 2032. Na Ruto amehakikisha. Mimi kama sijaona Raila Amolo Odinga kwa ballot ya hii nchi na Ruto, mimi bado sijaona mtu, bado sijaona. Kwa sababu ukiniambia ati Matiang'i akuwe deputy president, mimi huwa narudia tu nikiuliza, Matiang'i atakuwa deputy president wa wapi? Kisii ama hii Kenya? Wa wapi? Kama saa hii watu wangu, na naomba watu wa kamera mnisaidie. Endeni mwambie Natembeya, watu wa Jacaranda hawa vijana ni wakora, hawa hawezi msaidia. Juu sasa, sorry to say so. Kwa sababu kwa nini nasema ni wakora? Hao watu wa Jacaranda ndugu zangu, kura yao ni ya Nairobi. Kura yao si ya Trans Nzoia. Kura yao si ya Trans Nzoia. Sasa ukichukua mtu wa Nairobi kama mimi Wekesa, mimi ukiniita kwako kama Mluya, nitakwambia ndugu, unapoteza wakati. Mimi ni rafiki yako tu na kusaidia kuhakikisha ya kwamba mtu mwenye ako Nairobi anaweza kupigia lakini unichukue Wekesa niende Trans Nzoia nikupigie kampeni, utakuwa kama na wanani? Hapa sisi tunang'ang'ana na Sakaja. Sasa akaa akijua hao wakora wangu aniachie nipambane nao wanisaidie Sakaja akuwe nani? Governor. Alafu hao majenzi.